Bwana, tumeweza kuona bwana sitofahamu au ugomvi ukiendelea kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, au sio bwana? Kwa nini umekuwa wakati kama huu unaendelea unachipuka tena?
Nimeposti kwenye akaunti yangu ya Insta, ngoja nikusomee hii posti yangu utaelewa ninachokimaanisha. Toa sauti. Haya, kwenye akaunti ya Mr. Pimbi, sawa? Nakusomea afu nakuja kuchambua tuelewane vizuri. Haya, fakti za Mr. Pimbi. Kwa haya matukio yanayoendelea baina ya Diamond Platnumz na Alikiba, kuna baadhi ya wasanii wanaenda kuathirika, yani kupotezwa kabisa, sawa. Wengine walikuwa tayari ni wakubwa, lakini kundi lingine ni wale wasanii ambao walikuwa wameanza kukua, labda na wao wachangamke. Kama huamini, tuombe uzima. Mr. Pimbi fact.
Kama uamini tuombe uzima.
Hii ni vita ama ni makubaliano ya pande zote mbili baina ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, wamekubaliana kwa ajili ya kumwangusha
Mwangosha Makonde.
Makonde.
Ah bwana.
Ndio nakwambia ule upepo wa Alikiba na Diamond uliokuwepo miaka fulani hivi 2017, 18, 16, 12, 15, miaka hiyo, ule upepo wanataka waurudishe tena. Yaani bato wanataka walihamishe tena liwe Diamond Platnumz Alikiba, Diamond Platnumz Alikiba, ili wapoteze upepo wa mwanamuziki Harmonize.
Unataka kusema tayari washakaa chini?
Mimi nakwambia, na ni washikaji tu wanapiga story vizuri, tofauti na mnavyofikiria,
Kwa hiyo jamaa wanaongea.
vizuri tu.
Lakini jamaa Diamond Platnumz amemsema sana Alikiba kwamba wewe hata wasanii hakuna hata msanii mmoja ambaye uliwahi kumtoa.
Ile ndo njia ambayo wao wameichagua kuhakikisha wanatengeneza tension kwa jamii, ndio njia walioichagua ile. Kwa hiyo anavyomchamba vile, anavyomsema vile, ni kutafuta tension tu.
Okay, sawa. Walitoa ngoma, Alikiba alitoa ngoma ya Sumu, alafu pia Diamond Platnumz alishirikishwa ngoma ya Enjoy na Jux. Hizi ngoma zote mbili zilikuwa mikiki mikiki, kila mmoja aliweza kufanya party ya maana. Unahisi kwa nini walifanya hivyo?
Si ndio hicho kitu nilichokuambia? Wameshaingia sehemu ya makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja ili waweze kuangusha upepo wa mwanamuziki Harmonize. Na hizi vurugu zote unazoziona ni vurugu ambazo zimekuja mara baada ya kuona Harmonize yuko nchini Nigeria anafanya shughuli zake. Kwa hiyo wao wamekuja kufanya hizi fujo ama wanachukua tension hii kwa ajili ya kumpoteza Harmonize.
Kwa maana sasa wameona wenyewe wakiwa nje hawafanyi vizuri, ngoja tufanye kitu. Unahisi hili sakata litaisha wapi?
Sioni wakifanikiwa. Wao wanahisi wanaweza kufanikiwa, lakini jambo hili mimi silioni likifanikiwa. Alikiba ashapoteza upepo wake, Diamond ashapoteza upepo wake, hakuna mtu ambaye ana tension kubwa. Kwa hiyo hiki wanachokifanya hakitafanikiwa.
Umesema kwamba wamenani, lakini sasa kuna baadhi ya wasanii wataweza kuanguka. Ni wakina nani ambao unahisi wataweza kuanguka tofauti na Harmonize?
Wapo wengi, wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Kontawa, Mabantu, wasanii wapo wengi sana. Wasipojiangalia, huu mkakati wa Alikiba na Diamond Platnumz ni mkakati wa kutaka wao kurudisha ule ufalume wao wa mwaka 2015, zile battle zilizokuwa zikiendelea zikifanyika, yale mabalaa ambayo yalikuwa yanafanyika wayarudishe tena upya. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao pande zote mbili zimekubaliana.
Lakini ukiangalia hayo maneno, kwa mfano kama Diamond Platnumz ambaye amemwataki Alikiba kwamba umefanya nini, huwezi kunishinda chochote kwa sababu nimemkuta kwenye game ya mziki. Ni kweli Alikiba amekutwa na Diamond Platnumz, lakini pia kisanaa Alikiba amekuwa ni mdogo kuliko Diamond.
Unadhani watawaaminisha vipi kwamba wao wana ugomvi? Lazima watafute kitu ambacho kikisemwa kitakuwa very sensitive na kitaingia kwenye ubongo wa watu wengi sana kupelekea kuamini. Moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kusemwa ni pamoja na ukweli huo ambao Diamond ameusema kwamba nimekuta kimziki na kuzidi hela na kuzidi jina na kuzidi sijui nini na kuzidi kila kitu. Hiyo yote mimi nakwambia ni kutafuta tension.
Ni tension tu, hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Lakini kwa hiki tukiangalia kwa upande mwingine tunaweza kuona kwamba kuna baadhi ya wasanii kama Marioo, ambapo Marioo aliweza kutoa ngoma na Alikiba, iliweza kufanya vizuri sana hii ngoma ya Sumu ambayo kwa sasa imekuwa kama imemboost tena Alikiba upya, au sio bwana? Tunaweza kuona kwamba hii itaweza kumwathiri Marioo.
Inawaathiri, sio Marioo peke yake. Wapo wasanii wengi wataathirika na kitu kama hiki, kwa sababu kwanza Marioo ibidi awe mjanja, asitumike tumike na wasanii wakubwa. Asitumike. Mbona yeye mziki wake alikuwa anaufanya vizuri tu. Hatumkatazi kufanya collaboration, lakini aogope kutumika na wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa wana tabia ya kukuingiza kwenye 18 wakutumie kwa ajili ya kukupoteza na kufifiza.
Mzee wa busara unatoa fact.
Ndio maana Marioo wa mwaka kuanzia 2022 kurudi nyuma na Marioo huyu wa mwaka 2023 ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana hiyo anatumika sana.
Anatumika na ameshatumika.
Na pale kuna za chini chini ni kwamba kuna ngoma moja ambayo alikuwa Marioo amemshirikisha Abi, au sio bwana? Lakini sasa ile ngoma imetolewa baada ya kuona kwamba Abi kuna visa fulani hivi pamoja na Kajala na Paula, ndio maana haikuwepo ile ngoma.
Hiyo ni pia ni moja ya story tu kwa ajili ya kuvuta masikio yenu, macho yenu yaanze kumzungumzia Marioo, lakini sio kweli. Abi na Marioo ni watu ambao ni washikaji sana. Umeelewa? Kinachoendelea baina ya Marioo na huyu Paula ni mwendo wa kupiga pesa tu. Mwendo wa kupiga pesa kwamba bana, mimi nitakulipa kiasi hiki kwa hiki tutakachokifanya, faida yako ni hii kwa muda huu. Sawa sawa. Advance hii hapa. Kwa hiyo Paula yuko kazini.
Okay, sawa. Tukirudi hapa hapa kwa upande wa hawa wafalme Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ambaye anajiita Kings, au sio bwana? Unahisi huu mvutano, hii bifu litaweza kuwa kali kuliko lile bifu la mwanzo?
Haiwezekani na haiwezi kuwa kali kwa sababu Alikiba ameshapoteza mvuto. Diamond Platnumz ameshapoteza mvuto. Yaani wote wameshapoteza mvuto.
Kwa maana hiyo wamekaa wamediscuss wajiboost upya.
Baba, ni jiwe kwa jiwe ndio moto unatokaga. Sio jiwe kwa nani? Kwa nyasi. Hapana. Jiwe kwa jiwe moto ndio unawakaga.
Okay, kwa hao watu wawili Alikiba na Diamond Platnumz, nani ambaye unahisi atafeli zaidi, yani jina lake litaweza kuisha mapema kuliko mwenzake?
Nani ameshafeli? Alikiba. Alikiba ashafeli. Alishafeli. Diamond naye ndo anaelekea huko, yuko na yeye kwenye shimo naye tayari.
Kitu gani ambacho kinakufanya kuambia kwamba Alikiba ameshafeli?
Wewe ni mara ya mwisho kusikia Alikiba ana show nje ni lini?
Anaenda sasa hivi.
Mara ngapi ameenda?
Anaenda sasa hivi.
Tangu mwaka huu, mwaka 2023 sidhani kama inazidi show moja. Haizidi show moja.
Lakini sasa hivi anataka kwenda.
Umeona huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa unaelekewa nani?
Huu mwezi wa 8. Mwaka tumeshaumaliza. Ni kudra za Mwenyezi Mungu atuweke hai aka kakipande kadogo karobo kalikobakia tukamalize. Lakini mwaka tayari umeshaisha. Kama mwaka umeshaisha, Alikiba na show moja ya nje. Mwaka umeisha, Diamond Platnumz ana show moja ya nje. Alioenda Canada akala za uso, akaenda Uganda akala za uso. Wewe unafikiri kuna kitu gani kipi hapo? Baba, sisi Diamond tunayemjua sisi sio huyu. Tunayemjua sisi ni yule Diamond anaenda Sierra Leone anakiwasha kwenye uwanja wa mpira. Diamond anaenda Kameruni, uwanja wa mpira unafurika.
Anaenda Ghana na Kiwasha,
Ndio huyo sio huyu anaenda Uganda hapo. Kama umefeli Uganda, Uganda ni Tanzania tu. Kama umefeli Uganda, Uganda hapo umefeli. Unataka ufaulu wapi?
ambapo wasanii wengine wanaweza kabisa.
Umefeli Uganda hapo unataka ufaulu wapi? Ufaulu Canada?
Lakini kuna hii hapa ambayo niliweza kupata kutoka kwa watu Ambao wanaishi nje wamesema kwamba wa Nigeria hatuwawezi, wa Nigeria hatuwawezi kwa sababu wa Nigeria asilimia kubwa na maklabu nje, ndio maana show zao hata wakifanya nje, wakifanya huko nje wanajaza kutokana na wenyewe washajiboost muda mrefu kutokana na umaarufu, wana vilabu vikubwa, au sio bwana?
Sio kweli. Huyu anayesema wa Nigeria tuwawezi ni nani? Wa Nigeria walikuwa wapi kabla ya wa Nigeria kushika soko la mziki? Kongo ndio ilikuwa inashika soko la mziki. Sawa. Kwa hiyo mziki wa Kongo umekufa kwenye soko la dunia, sasa hivi ni Nigeria. Kuna muda utafika soko la Nigeria litakufa. Watu hawatatamani tena kusikiliza ile testi na radha ya Nigeria, sababu wa Nigeria wana radha yao na testi yao. Sasa huu ni muda wao kwenye radha yao na testi yao. Muda wao ukiisha utawasikia. Utakuja kusikia nchi nyingine. Si ajabu ukasikia hata Zimbabwe ndio inaongoza Afrika kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo haya ni masuala ya ladha tu na testi na watu kujitafuta.
Okay. Mambo ambayo yanatokea tu kesho yakawepo yasiwepo fresh.
Yaani sio ajabu ukasikia muziki wa Bongo unaanza kutikisa Marekani, unaanza kutikisa Ulaya, unaanza kutikisa worldwide. Sio ajabu. Just matter of time. Kwa sababu hata hapa tulipofika hatukuwahi kufika. Hatukuwa tuna msanii ambaye anaweza akafanya mambo makubwa ya kidunia. Umeelewa? Tumewapata. Diamond ashawahi kwenda kutumbuiza kwenye matamasha ya AFCON, Africa Cup of Nations. Sawa. Rayvanny ameshawahi kwenda kutumbuiza MTV, mahala ambapo hakuna mwanamuziki yoyote Afrika mpaka sasa ameshawahi kwenda kutumbuiza
Na kupata tuzo.
na kupata tuzo ya BET Awards. Hayo mambo tulikuwa tunayaona tu na kuyasikia, lakini siku hizi vimekuwa ni vitu vidogo. Kwa hiyo taratibu muziki wa Bongo Flava utachukua nafasi yake. Mimi ninachokiomba, naomba haya makapi yaondoke. Haya makapi, tuna makapi yanatakiwa kuchujwa yaondoke. Na nami namshukuru Mungu, haya makapi, lami chafu iko inaondoka. Napenda kuita lami chafu. Lami chafu iko inaondoka, tutabaki na lami safi. Umeelewa?
Okay.
Umeelewa? Lami chafu ndio hawa wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, ndio hawa sio wakina nani, wakina hii ni lami chafu.
Na lami safi.